Madalali, narudia tena, madalali, madalali wa magari. Tunajua mnakujaga 1245, tunajua mnashindana na wa Nigeria, tunajua mnataka mpate pisi kali, tunajua mnataka kupata pesa za Oysterbay, tunajua mnachunwaga alafu mkimalizwa mnaachwa, tunajua asubuhi mkiamkaga mnakuwa hamna shilingi hata 10, tunajua hamna maisha mazuri huko mtaani kwenu, tunajua mnapaki magari toka nitoke, kwamba unaamka asubuhi unagongewa, oya toka, mimi nataka kutoka. Tunajua maisha yako ni magumu, tunajua una feki. We can tell because you seek for attention so that we can think kwamba una hela, kumbe hauna hela. My darling, madalali wa magari mmezidi. Usikutane na dalali wa gari, usikutane na dalali wa magari. Utasema mkutana na bilionea. Kwanza these people money talk. Hawa watu wanajifanyaga money talk sababu siku hizi waishajua kwamba wasichana wanapenda pesa. Kwa hiyo wanaenda wao wasichana wanavyotaka. Unakutana naye anakuambia mambo mzima 10,000 wapo chukua na wewe chuki na wewe. Ah, tunakula wanakula nini bwana? Wanakula nini? Wapi chakula hapo? Hapo kumbe katoka kuko ana hela hapo ya nani? Elfu amepewa labda milioni 2 ndo labda milioni 2 au 500,000 ya nani ya udalali. Mnafanya nini hapo? Kwa hiyo yani you guys odeni oda chochote. Baba ndo hapo umeenda zako ndo mko labda sijui ndo Sinza, kumbe umekutana na mtoto pisi, oda chochote, mtu ndo anaanza kuoda pombe ya 100,000 au Jameson 55,000 ambazo mnazinunua huku sio 35,000. Msichana anakunywa, baadaye ndo unaanza kuona hey, what is going on? Just imagine someone was talking me. Kuna mtu alikuwa amekaa pale ananichungulia. Please Tanzania, you should mind your business. Mtu ashani interact tayari.